Anayekwenda kwa jina la Gueye mara baada ya kuonekana akiwa na shanga katika mchezo wao dhidi ya Esperance de Tunis. Sasa hii hapa nimekuletea sababu ya kwa nini Gueye alionekana akiwa na shanga katika mchezo ule. Unaeleza kwamba nchini Senegali uvaaji wa shanga kiunoni kwa wanaume si jambo geni wala la ajabu, bali ni sehemu ya utamaduni na imani za asili zilizopokelewa kutoka kwa mababu. Kwa kijana kama LIBASE GUEYE anayetokea katika nchi ama ardhi hiyo ya Lions of Teranga. Urembo huu unajulikana kama Gris Gris, huaminika kumpa mchezaji ujasiri, kinga dhidi ya husuda na ulinzi dhidi ya majeraha anapokuwa uwanjani. Ni utambulisho wa kitamaduni ambao wachezaji wengi wa Afrika Magharibi wamekuwa wakiishi nao hata wanapocheza katika ligi kubwa za Ulaya. Uwepo wa shanga hizo kiunoni mwa Gueye wakati wa mechi yake ya kwanza na klabu ya Simba haupaswi kutafsiriwa kama uvunjifu wa sheria za mpira, kanuni za FIFA wala IFAB zinazokataza vituo ama vito ambavyo ni hatari kwa usalama wa wachezaji kama vile pete au cheni za shingoni zinazoweza kumnasa mpinzani.